Nimesikia matamanio yako kama Ghetto President. Can you come to State House, we have a conversation, unisaidie kile ambacho ndawafanyia vijana wa slums? Gaucho, will you go?
Nitaenda. Nitaenda.
Utaenda.
Kwa sababu Azimio, party leader ya Azimio ni Raila Odinga.
Yes.
Mimi ni president ya bunge na Ghetto President.
Eh.
Mimi nawakilisha wale. Mimi nikitoka, ukinipigia simu nilikuwa Dandora. Leo nimeshinda Industry nikitoa watu wale walikuwa wameshikwa. Iko wale walikuwa ndani.
Alright.
Nimeshughulika nikiwatoa leo. Akinipigia simu ile tu mimi hawezi nichukua kama hao wabunge wengine. Mimi naenda, media yote inakaa tunazigizana. Military inachukua watu. Wangapi unachukua?
NYS kila mtu
Na Yesu wangapi unachukua? Kwa hii kabineti yako tuko na watu kijiji ambao wana deserve kukuwa ministers, tuko na watu na kuwa CS. Kwa nini unatoa watu ambao wasa serve kama magovernors? Hao watu wengine watapata experience wapi? Juu ukienda kuandikwa mahali unaambiwa land uko na experience. Experience utapata wapi kama hujaandikwa?
Kwa hivyo unasema
So mimi akiniita na ikuwe ni kitu wazi, si tuniite unipige juu president, nimeona mambo yake mingi. PR, watu wake wote ni watu PR. Kama kuna PR ya kwamba bunge la wananchi tunataka hii list hii na hii na hii ifanye.
Ifanywe.
Watu wa kijiji wale watoto wao wamekwama hawana school fee ni wa hawa. Utakuwa iko nini, iko program ambayo utaweka. Unaona? Then mimi na meet na yeye na tunasikizana. Si tunaenda eti mimi ni join mambo yake, lakini bado ananiruhusu ya kwamba ni criticize ile kitu amefanya mbaya.
Beautiful. Kwa hivyo unasema Gaucho as the Ghetto President, you are not Azimio, you are not Kenya Kwanza, wewe unapigania vijana.
Mimi kitu imetuunganisha na Azimio ni ile life ambayo imekuwa ngumu.
Azimio. Hey. Ni masuala. Kwa hivyo you are not in Azimio.
Hapana. Mimi ni bunge president. Mimi in fact ukiangalia wale walianza hii story ya maandamano ni mimi na watu wa bunge. Hao watu wametujoin.
Twende kazi. Kwa hivyo sufuria wewe ndio ulivaa wa kwanza.
Unaona? So sufuria mimi ndo nilianza wa kwanza.
Sasa sufuria, sasa tukiingia mambo ya sufuria, sasa tuweke mambo ya siasa kando.
Oh.
Gaucho, first of all, wakati haupiganii hauvai sufuria kwa streets na uko jela kutoa watu, what do you do for a living? Wewe unafanya kazi gani?
Niko na M-Pesa. Niko na M-Pesa kama tatu. Juu politics si kazi. Politics ni kama football, ukitoka ukitoa boots unafanya kitu kingine.
Unaangu huko juu.
Ni ile tu sasa ule mrembo wangu nimemweka afanyange vitu zingine ili nikishikwa asikuwe nimwambia okay.
Hey.
Hata ukisikia nimekufa usikuwe na wasiwasi.
Kile kitu iko sawa.
Kila kitu wewe jisukume na hiyo.
Kwa hivyo kuna tu biashara umeweka huko kwa ghetto. Hey.
Like yeah, wewe jisukume na hiyo.
Wow. Kwa hivyo sasa that means wewe una bibi.
Nani?
Kwa hivyo una bibi.
Hata si bibi na mabibi.
Yeah. No wonder yenyewe unapigania uchumi. Yenyewe sababu now I understand only mwanaume ambaye ako na mabibi ndio anasumbua watu juu ya uchumi.
Ndio nasikia uchungu.
Nakuulizaje? Ukisema eti wale unapigania Solomon.
Eh.